Huku tunakoelekea katika sikukuu hii ya wanawake duniani, wengi tusiwe tunapenda tu kupost kwamba mimi ni mwanamke shujaa, mimi siku ya wanawake duniani, pasipo kuitendea haki. Tuitendee haki kwa kuonyesha kwamba wanawake tunaweza, tusimame imara, tusirudi nyuma, na pia tusikate tamaa pale tunapofeli. Pale tunapofeli tuinuke na tuendelee kupambana mpaka pale tufikie malengo yetu.
Tunafahamu kila ifikapo tarehe 8 ya mwezi wa 3 mwaka wowote duniani huwa ni siku ya wanawake, ambapo leo kwa upande wangu, kabla sijafika siku hiyo, nimepata bahati ya kukutana na Jamila Mtupa ambaye ni mwanamitindo aliyepo katika kisiwa cha Mafia. Nimefika nyumbani kwake, amenikaribisha vizuri na kunionyesha baadhi ya kazi zake ambazo anazifanya kwa mikono yake, na cha ajabu bila ya kufundishwa na mtu yeyote. Nisizungumze mengi, ungana nami kuona yote tuliyoyazungumza baina yangu mimi na Jamila Mtupa, mwanamitindo wa kisiwa cha Mafia. Kuelekea siku ya wanawake duniani, leo nimepata bahati ya kumtembelea Jamila Mtupa ambaye ni mwanamitindo katika kisiwa cha Mafia. Ana mambo mengi atatueleza yeye mwenyewe, mimi nisizungumze mengi, yeye ndiye atakayezungumza na kutuambia ni mitindo gani ambayo anaifanya katika kisiwa cha Mafia. Habari yako?
Nzuri ndugu mtazamaji, mtangazaji.
Labda tuanze, nimekuja hapa nyumbani kwako kwa kuwa we ni miongoni mwa wana mitindo ama ni mwanamitindo wa kisiwa cha Mafia. Utueleze ni vitu gani ambavyo unavifanya.
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Jamila Mtupa, ila wanapenda sana kuniita Princess Jaina. Kwa mimi ni mbunifu wa mitindo mbalimbali ya mavazi, na pia kwa sasa sina muda mrefu sana, kuna ubunifu mpya ambao nimeubuni ni wa vitu mbalimbali kama mambo ya chupa zile za kurembea ndani, yani kwa kifupi ni mapambo ya ndani, na pia nabuni vitu mbalimbali kama mfano vitu kama hivi vya kuweka kwenye simu, mapambo mbalimbali ambayo unaweza ukaweka ndani ya nyumba yako, au unaweza ukaweka kama una hoteli yako ya kitalii, au unaweza ukaweka sehemu yote ukapendezesha. Na pia unaweza ukaweka vitu kama hivi kwenye handbag yako au begi la mtoto wako wa shule. Na pia nabuni mpaka hereni kwa kutumia vitu kama hivi.
Labda unaweza kutuambia hii kazi yako ya mitindo wapi umejifunzia?
Kwa kifupi, kazi ya mitindo ya ushonaji kiukweli sijawahi kupata mwalimu wa kunifundisha kushona, ila ni utundu ambao nilikuwa nikitumia. Saa nyingine naweza nikaiangalia nguo nikasema kwani nguo imeshonwaje, imekuwaje? Na in short, huko nyuma nilikuwa na wakati niko mdogo nilikuwa ni mtundu mtundu wa kuchezea cherehani, kwa sababu kulikuwa kuna cherehani nyumbani. Kwa hiyo kwenye ile swala la kuzungusha zungusha cherehani nilikuwa tayari idea ninayo. Kwa hiyo nikawa najijaribishia kwamba kwani hiki kitambaa nikikata hivi kinatokea hivi, nguo nikikata hivi. Basi as times goes nikaona kwamba nazidi kuimprove mpaka nimeimprove kabisa.
Na tukiachana na mitindo ya hii kushona nguo, hii mitindo mingine ambayo unaifanya kama tulivyoona baadhi ya chupa na kama ulichokiweka kwenye simu yako, navyo wapi umejifunzia?
Naweza nikakwambia ni kwamba ni baraka za Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata hivi ambavyo navifanya sasa pia sina mwalimu ambaye aliwahi kunifundisha. Ni utundu wangu tu kwamba kuweza kuangalia kwamba kwani nikifanya hivi na hivi hakiwezi, what happens, kwamba hakiwezi kukatokea kitu cha aina fulani. Ni kweli nikakaa siku hiyo nikajaribu, nikaona kweli kile ambacho nilikihitaji kifanyike kikafanyika, na nikaanza kujaribu katika jamii, je, watakikubali vipi? Nilivyokipeleka katika jamii kila mtu akasema wow, it's so amazing. Kwanza nilihide, sikutaka kuonyesha kwamba mimi nilifanya kile kitu, lakini ule mwamko ambao watu waliukubali nikaona kwamba hii kumbe hichi kitu ni kizuri ambacho mimi nakifanya. Kwa hiyo ni kwamba watu wakawa wamekubali, ni kwa muda mfupi, lakini watu wamependa na wamekubali.
Na licha ya kuwa watu wamekubali, lakini kama jamii vipi unaifikia na wakaona bidhaa zako ambazo unazifanya?
Kwa bidhaa zangu za ushonaji, kuna watu wengi sasa wanatambua kama mimi ni fundi, ni mshonaji, kwa sababu hata mavazi yangu yote kwa sasa watu wanapenda na mimi mwenyewe ndo ambaye ni mbunifu. Mfano hata kama hivi nilivyovaa ni mimi mwenyewe ambaye nilibuni nikatengeneza. Kwa hiyo the all clothes ambazo navaa sasa sinunui, labda naweza nikasema kama hii suruali labda ndo naweza nikanunua, lakini hizi zingine sijui gauni, sketi, sijui topu, yani mimi mwenyewe ndo huwa nabuni na kuvaa.
Katika kila kazi kuna changamoto mbalimbali ambazo watu tunakumbana nazo. Labda katika kazi zako hizi ni changamoto zipi ambazo unaona hii ni changamoto kwangu?
Kwa upande wa mavazi, nguo, watu wanapenda, baadhi ya watu ambao wanawafanyia, lakini unakuta kwamba kwa muda ambao unakuwa nao ndio at least unawakatisha watu tamaa. Labda nafikiri kwamba anaona kwamba nikipeleka nguo yangu labda naweza ikachukua muda mrefu, lakini kwa wale wavumilivu huwa wananikubali, na kuna baadhi ya watu huwa hawana fundi mwingine zaidi yangu, yani huwa wanapenda nguo ambazo mtu anaweza kukwambia tu, bwana Dada Jamila, nakuletea tu kitambaa changu nishonee, unitafutie mshono na kila kitu. Kwa hiyo mimi namtengenezea, ukimpelekea yani anakubali na anapenda.
Umesema swala la muda, labda tukiachana na hii kazi ya mwanamitindo, kufanya mitindo mbalimbali, ni kazi ipi nyingine ambayo unaifanya?
Mimi ni mtumishi wa afya. Kwa hiyo muda mwingi sana huwa nakuwa niko ofisini, nipo kazini. Kwa hiyo nakuwa napata muda mchache wa kurudi nyumbani na kuweza kufanya hizi kazi nyingine za kibunifu.
Turudi kwa vijana, tunazungumzia kuelekea siku ya wanawake. Mimi ni superwoman wako ambaye nimekuchagua, nimeona unanifaa. Labda unawaambia nini vijana, hasa wasichana ambao utakuta anaamka nyumbani analala, lakini hana hata ile idea ya kufanya jambo fulani? Watu wa namna kama hii, nini unawaambia?
Kwa kifupi, changamoto ambayo nimeona kwa wasichana wengi au wadada wengi, wao mara nyingi sana wanachukulia kwamba nikionekana mimi kama mwanamke napambana, nitaonekanaje? Unaona? Mtu anachukulia yale mazoea kwamba mwanaume ndio kila kitu, mwanaume ndio mpambanaji, lakini si kweli. Yaani mwanamke anaweza akasimama yeye kama yeye na akapambana na akaweza. Kwa hiyo nilikuwa na washauri wanawake wenzangu wasikate tamaa ya kuona kwamba sisi wanawake hatuna uwezo wa kufanya kitu fulani na kikakubalika kwenye jamii. Tuna uwezo tukafanya kitu, na pia tusiwe na ule moyo wa kukata tamaa. Kwa mfano kama mimi nimejaribu mara nyingi na mpaka sasa sina mafanikio makubwa ambayo nimeyapata, lakini sijakata tamaa, bado napambana, najua ipo siku nitafikia lile lengo ambalo mimi nalihitaji.
Tukiacha na bidhaa zako kuzitangaza kwa jamii, tunaona kisiwa cha Mafia hakina utofauti sana na visiwa vya Zanzibar. Mahoteli ya kitalii mengi, watalii wengi wanaingia katika kisiwa cha Mafia. Sasa hivi tunashukuru kutokana na usafiri wa kuingia na kutoka upo. Labda unaitumia vipi fursa hii kwa upande wa mitindo yako, kwa sababu nilivyoiona inahamasisha na wengine ambao hususan watalii wana uwezo wa kutamani na kununua. Hili lipoje?
Hili la swala la hii ambayo ni ubunifu ambao nimeubuni sasa hivi ambao hauna muda mrefu, ambao pia unabezi sana kwa watalii. Hii kwa upande wangu mimi nina mtazamo wa kuona kwamba hawa ambao wenye mahoteli ambao ya kitalii natumai kama wataona video hii na kuona bidhaa zangu, wanaweza kuniona na nikawabunia vitu vizuri ambavyo wanaweza pia wakawa navyo kwenye mahoteli yao na vikawa ni soko kubwa kwa watalii. Na pia hata mimi pia ni plani yangu mwenyewe pia kutengeneza pia vitu mbalimbali na kuviweka sehemu kwa ajili ya watalii kuja kuona na wakipenda kuvichukua.
Asante. Huyo ni Jamila Mtupa, mwanamitindo ambaye nilifika nyumbani kwake Kigamboni, Kilindoni, kisiwani Mafia na kuona vitu mbalimbali ambavyo yeye mwenyewe amevibuni. Hii ni kuona hamasa kwa wanawake kuelekea siku ya wanawake duniani, ni kuona jinsi gani wanaweza kuamka na kufanya kazi kwa bidii na kufanya kazi iliyokuwepo moyoni. Siku zote ukifanya kazi iliyokuwepo moyoni inakuwa na bidii ndani yake. Kwa hiyo niwape shime kuja kwake kuwafundisha na kufanya kazi nyingine. Lakini kabla sijamaliza nimuulize swali moja. Labda ikibidi mtu anahitaji kuja na yeye kufahamishwa, Unatumia fursa ipi kumfundisha licha kuwa muda mwingi unaotumia kazini?
Kwa upande wa ushonaji, na wengi sana inakuwa changamoto hapo, ila huwa najitahidi na natoaga fursa kwa upande wa ushonaji, lakini inaonekana kwamba kama unavyoona kwamba wanawake kidogo tupo nyuma, lakini fursa nilitoa muda mrefu kwa yoyote atakayehitaji kufundishwa mambo ya ushonaji na ubunifu. Na kwa upande wa ubunifu ambao sina muda mrefu nao sana, hata miezi miwili mitatu bado, huu ambao jamii imekubali na nimeshaanza kusambaza vitu vyake vingi. Huu ubunifu kuna baadhi ya watu ambao tayari nimeshaanza kuwaelekeza na ambao tayari nimeshaanza kuandaa kwa ajili ya kufanya nao kazi zaidi. Kwa hiyo nilikuwa naendelea kupokea oda za watu ambao wanahitaji vitu mbalimbali vya ubunifu, kwa mfano hayo mapambo ya mahotelini, mapambo ya majumbani, au chupa za urembo, vifaa vya kuwekea kwenye simu kama hivi, na vile vya kufungia mabanio vya kufungia mapanzia na maforonya ya mito ya kwenye kochi na vitu mbalimbali pamoja na mapanzia pia. Kwa hiyo nimeshaanza kuelekeza baadhi ya watu na tumeshaanza kufanya nao kazi.
Tupe neno la mwisho.
Neno la mwisho, naomba wanawake wenzangu, huku tunakoelekea katika sikukuu hii ya wanawake duniani, wengi tusiwe tunapenda tu kupost kwamba mimi ni mwanamke shujaa, mimi siku ya wanawake duniani, pasipo kuitendea haki. Tuitendee haki kwa kuonyesha kwamba wanawake tunaweza, tusimame imara, tusirudi nyuma, na pia tusikate tamaa pale tunapofeli. Pale tunapofeli tuinuke na tuendelee kupambana mpaka pale tufikie malengo yetu.
Asante, nashukuru. Kwa upande wangu sina la ziada. Jamila Mtupa ndiye superwoman niliyemchagua kwa upande wangu, na hapa tumefikia mwisho. Kwa mahitaji ya vitu vyake utawasiliana naye katika namba ambazo nitaziweka chini. Utawasiliana naye na utapata bidhaa hizo kwa muda unaostahili. Asante.